Kushindwa au unaona kushinda. Natamani nione ushindi kwa wanawake wote, maana mwanamke unayejiamini, inuka, unaweza. Weka mikono yako kidogo namna hivi juu. Hey. Tunaweza tukaimba pamoja. Sema mwanamke ni jeshi kubwa, twende. Aha. Ni jeshi kubwa. Ongeza tena mikono juu kidogo kidogo kidogo. Unaweza. Unaweza. Una wewe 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 wewe.
Haleluya. Ukituona tunasimama hivi, na kama huwa unapenda watu fulani wanaomtumikia Mungu, ukituona tunasimama hivi, shukuru Mungu. Usifikiri ya kwamba tunapitaga pepesi sana, lakini wakati mwingine tunapitishwa ili wewe usimame. Na wakati mwingine unatuona tunaendelea mbele hivi ili wewe uingie mbinguni. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa ajili ya utumishi Mungu aliyoweka ndani ya Betty. Anaposimama hivi, ninaamini kuna wanawake wengi wanasimama. Amen. Mbali ya kwamba ni mdogo wangu, lakini ni mtumishi wa Mungu pamoja nami. Haleluya. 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 Sasa mai mdogo njoo, tukiwa wakati mwingine tunaitana mai mdogo, si ndio? Mtumishi mwenzangu, kamanda. Kamanda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninacho kitu humu ndani ambacho nimebebeshwa na Mungu. Na kitu ambacho nimebebeshwa na Mungu ni kitu cha mwanamke. Kila mtu Mungu amemuita kwa sehemu yake. Kila mtu Mungu amempa kitu cha kwake duniani. Lakini mzigo ambao Mungu amenibebesha ni mzigo unaomhusu mwanamke. Na kwa nini amenibebesha mzigo unaomhusu mwanamke? Kuna mahali nimepita, kuna mahali nimetoka, na kuna maeneo naelekea. Ninalo neno la kusema na mwanamke aliye mtu mzima na aliye kijana ya kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Yeye aliyenitokelezea mimi katika mapito yangu ndiye yule Mungu atakaye kutokelezea wewe katika pito ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Semina zetu zitakazokuwa zikiendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam zinazo thimu ya kwake kwa mwaka wa 2020. Thimu yetu tumeiambia ya kwamba uwekezaji wa Mungu, uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Hiyo ndio thimu tutakayotembea nayo kwa mwaka wa 2020 katika semina zitakazokuwa zinaendelea mahali hapa. Tunapozungumzia uwekezaji ni kitu ambacho tunaelewa hata katika mazingira tulionayo kuna uwekezaji wa kila namna. Na wako watu ambao wamekuja kuwekeza, wengine wametoka Ulaya wamewekeza hapa Afrika, lakini wengine ni wazawa wa hapa hapa bado wamewekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mwekezaji ni nani? Mwekezaji ni mtu yule anayeweka fedha yake mahali ili iweze kuzaa faida. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayetarajia kupata zaidi ya kile alichowekeza. Nitarudia. Mwekezaji ni mtu yule anayeweka fedha yake au mali yake mahali ili iweze kuzaa zaidi ya kile alichokiweka. Ni mtu anayetegemea kupata faida. Lakini pia mwekezaji ni mtu aliye na akili timamu. Hauwezi ukaenda kuniambia kwamba kichaa amewekeza kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lazima awe ni mtu mwenye akili timamu.
Na wawekezaji wengi wanapokwenda kuwekeza mahali huwa wanaangalia na kutazama mbali. Hawekezi kwa ajili ya kitu cha hapo hapo, hapana. Anawekeza kwa ajili ya kitu cha baadaye. Sasa kichwa chetu kinasema uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Tunapoisoma Biblia, tukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27 anasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya. Hapa ni uwekezaji wa kwanza ambao tunaona Mungu aliufanya kwa mtu anaitwa mwanamke. Kitu cha kwanza ni kwamba Mungu aliamua kumfanya mwanamke na mwanaume kuwa kwa sura yake na kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliumbwa na mwanaume aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa naanza kukutambulisha mwanamke. Wewe ni Mungu mdogo. Sema amina. Mungu amejichukua jinsi alivyo, akaja akajitumbukiza kwako. Naam, akajichukua jinsi alivyo, akaenda akajitumbukiza kwa mwanaume. Hili lilikuwa katika wazo la Yesu, katika wazo la Mungu kabla huyu mwanadamu hajatokea. Aliwaumba katika ulimwengu wa roho siku moja, akamfanya kwa sura na kwa mfano wake, mwanaume na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke uliyeko hapo ni kwamba Mungu ameingia kwako mzima mzima. Wewe ni mfano na sura ya Mungu. Mtu asikuchukulie poa wala mtu asikudharau. Haleluya. Maana ni kawaida sana watu kudharauliana, lakini nakwambia wewe ni mfano na sura ya Mungu. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni Mungu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kufungua sura ya pili, sura ya pili tunaona namna sasa ambavyo Mungu aliamua kutumbukiza majukumu au kuiweka nafasi ya mwanadamu duniani. Katika kuanza kuweka nafasi, aliangalia kitu gani kianze. Akatambua ya kwamba mtu wa kuanzwa atakuwa ni mwanaume. Haikumpa shida sana Mungu kumtengeneza mwanaume, kwa sababu kitu alichokifanya, alichukua mavumbi akayafinyanga ukawa udongo, akapulizia pumzi iliyo hai ndani yake, akatokea mtu anaitwa mwanaume. Akamchukua yule mwanaume au mtu mwenye jinsia ya kiume, akamweka ndani ya bustani, akamwekea kila kitu katika mazingira aliyokuwa nayo. Lakini Mungu alipokuwa akitazama, akaona bado kuna kitu kimepungua. Alimwangalia sana mwanaume, akagundua yapo mapungufu, yapo mapungufu. Akaitisha tena kamati ya kikao mbinguni, tufanye kitu gani? Mungu akaamua kumleta mtu duniani ambaye atakuwa msaidizi wa mwanamume. Uwekezaji namba 2 wa Mungu kwa mwanamke ni kumfanya kuwa msaidizi, kumfanya mwanamke kuwa Lakini kwa mtu anayeitwa mwanaume havipo. Na kwa sababu kwa mtu anayeitwa mwanaume havipo, Mungu akaamua kukuita wewe mwanamke kwa sababu umejaa vitu ambavyo vinakwenda kukava madhaifu yaliyoko ndani ya mtu anayeitwa mwanaume. Haleluya. Huyo mume uliye naye ni saizi ya kwako. Huyo unayemuita mlevi ni saizi ya kwako. Huyo unayemuita mzinzi ni saizi ya kwako. Kwa sababu hakuonekana mwanamke yeyote wa kuweza kumfaa huyo mume wako isipokuwa ni wewe. Yaani Mungu alipokaa mbinguni aligundua ya kwamba udhaifu uliopo ndani ya Samson hakuna mwanamke yeyote anaweza akaishi naye isipokuwa ni Betty. Na anapokupeleka kwa yule mtu, ameshawekeza vitu ndani yako vya kwenda kuhimili mishindo na mikiki mikiki utakayokwenda kukutana nayo ndani ya hiyo ndoa. Uwekezaji wa Mungu aliyoweka ndani ya mwanamke. Narudia kusema hivi, waume tulionao ni saizi ya kwetu. Hata kama unamuona ni taila, huyo ni saizi ya kwako. Wewe unayo akili ya kuondoa utaila ndani ya huyo baba. Ninapomzungumzia mwanamke na kizungumzia kifaa hatari sana. Kifaa ambacho hakikutengenezwa kwa udongo. Material yake ni mfupa. Mfupa unaishi ndani ya udongo. Sikia, hujaelewa. Mfupa unakaa ndani ya udongo. Udongo huwa unamong'onyoka inapokuja mvua. Mfupa unaendelea kutakasika inapokuja mvua. Unaendelea kung'aa sana. Mvua ninayoizungumzia ni majaribu unayokutana nayo, ni mapito unayokutana nayo. Wanaume wao huwa wanabongonyoka, lakini mwanamke ameumbiwa material maalum sana. Kuna uwekezaji wa ajabu Mungu ameuweka ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Ndio maana tumesema iko nguvu na uwezo na uwekezaji wa ajabu ambao Mungu ameuumba ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Nawaambia watu mikoani ninakoenda, namshukuru Mungu, siku mbegu yangu ilipoingia kwenye tumbo la mama yangu hakutokea mwanaume, nilitokea mimi. Kwa sababu laiti mama yangu angelijua. Aliimba mtumishi mmoja wa Mungu, yamkini asingenilea alivyonilea, kwa sababu alikuwa anafyatua mtoto ambaye analetwa duniani kuja kuwa msaidizi. Sikia, uwe umeolewa uwe haujaolewa, madam ni mwanamke, wewe ni msaidizi. Wewe ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni msaidizi, kuna material humo ndani yako. Kuna vitu vimewekwa humo ndani yako ambavyo vitakupa nguvu ya usaidizi kwa huyo unayemsaidia. Haleluya. Kwamba kuolewa nako sio kwa kukimbilia sana, kwa sababu kuolewa sio kuvaa shela. Kuolewa ni maisha. Kuolewa unakabidhiwa jukumu. Kuolewa unakabidhiwa mtu mwenye mapungufu, ambayo haya mapungufu wewe ndio unatakiwa uende ukayakamilishe. Kwa hiyo binti wa kike, kaa chini, jipange sawa sawa. Unapotaka kuingia ndani ya ndoa, usifikiri unaenda kucheza tiari bado. Huendi kucheza tiari bado. Haleluya. Ndoa sio mchezo wa baba na mama. Ndoa sio mchezo wa kujipikilisha pikilisha chakula. Ndoa sio mchezo wa kutengeneza tengeneza madoli. Ndoa ni jukumu. Haleluya. Umeitwa Ndani ya mwanamke. Ya kwanza nimesema msaidizi, kuna mahali nataka nitokee. Ya pili, wewe ni fundi, wewe ni mjenzi. Haleluya. Hiyo utaiandika Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari wa kwanza. Mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake, na yule mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Tunawajua mafundi eh? Tunawaelewa mafundi. Hivi fundi anapoendaga site anaenda amevaa nguo kama niliyovaa. Hamna suti. Hamna kuvaa kitenge kile kilicho nani nani kama mamangu hapa Datedi. Haleluya. Fundi anapokwenda site kujenga anavaa nguo za kazi. Anavaa jezi. Haleluya. Nataka nikwambie mwanamke, kuna nyakati ambazo hatutaonekana kwa sura njema, tutaonekana kwa sura ya kinyonge, tutaonekana kwa sura ya kidhaifu, lakini unakuwa umevaa jezi, uko site unaijenga nyumba yako. Fundi anapokuwa site anaogopaje matope? Fundi anapokuwa site haiogopi misumari, maana ni misumari inayosaidia kugongelea paa ili likaweza kukaa. Fundi anapokuwa site hawezi kuogopa simenti kwamba itamkata mikono. Simenti ni haki yake, kwa sababu anataka kutoa kitu kilicho chema. Unaogopaje maneno ya watu? Uko site, watu wanapoanza kukusema maneno mabaya, furahi na kushangilia, kwa sababu unaanza kuonekana ya kwamba sasa umevaa jezi ya kazi. Haleluya. Watu wanapoanza kukunena maneno yasiyoeleweka, usikasirike, kwa sababu tayari unaonekana umevaa jezi ya ujenzi. Na ndio maana neno la Mungu linakwambia, furahini mnapoangukia majaribuni, maana kujaribiwa kwenu kunaongeza imani. Mwanamke aliye mjenzi haogopi maneno. Mwanamke aliye mjenzi haogopi vurugu ndani ya nyumba. Mwanamke aliye mjenzi haogopi mitikisiko katikati ya ndoa yake, kwa sababu amepelekwa hapo aitengeneze ile mitikisiko iweze kuimarika. Amewekwa mahali hapo kulifanya hilo jengo bovu bovu litokee liwe jengo lililo imara. Haleluya. Haleluya. Na mtu yeyote aliye mjenzi huwa hakimbii site. Hakimbii site. Site tunakaa. Hata mwanaume arudi asubuhi, sitoki kwenye site yangu. Hata mwanaume ahamie kwa jirani, sitoki kwenye site yangu. Huwa tunasema waacha waende, lakini hapa ni mtakuja street, kwa sababu mimi ni mjenzi, nitakaa hapa, nitajenga mpaka jengo langu limeonekana. Usibabaishwe na maneno ya watu. Usiumizwe na maneno ya watu. Watu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Chukua neno la Mungu liweke tu ndani. Yaani wakati watu wanakusema, mtu anakuja, Betty, umemsikia mtu fulani anasema hivi na hivi, mwambie asante, maana niko kwenye site yangu nalijenga, hajajua kitu gani ninachokijenga. Kwa hiyo wewe endelea kuchapa mwendo. Na Mungu ametujalia sana wanawake katika uwekezaji wetu. Kaweka kitu kinaitwa maneno. Yaani kuna maneno wanawake wana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nasema nakoenda huko mikoani, nasema saa hii unaona nahubiri hapa, lakini kuna mtu ananidiskasi kuanzia nywele zangu mpaka kiatu. Yaani wengine wanasikiliza neno, mwingine yuko kunidiskasi. Akitoka hapa ukimuuliza nini ulichofundishwa? Neno lilikuwa na upako sana. Mmefundishwa kitu gani? Haelewi, ila sura ya mtumishi imejaa hapa.
Watu wana maneno lakini Mungu analo neno. Wao wanalotakiwa ni kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema point ya tatu ni kwamba wewe ni mjenzi, lakini pia wewe ni mlinzi. Unapoangalia Yeremia 31 mstari wa 22b, tazama nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamke atamlinda. Hivi wamesema mke. Sasa nataka tutofautishe. Haleluya. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sio kila mwanamke ni mke. Sio kila mwanamke ni mke. Haleluya. Unaweza ukawa mwanamke lakini usiwe mke. Sifa ya kuitwa mke ni yule mtu ambaye amempata mwenzi wake wa maisha. Utaitwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hainiambii kwamba mke atamlinda mume. Biblia inaniambia mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, kama hautakaa vizuri, kuna walinzi wengine wako huku nje. Walinzi wa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walinzi hao wakijitolea, unakuta mwanamke anasema mimi alinikuta na kila kitu changu, naenda nyumbani. Hujaelewa bado. Hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hatukimbiagi. Huwa hatukimbii. Na mwanamke ili aonekane ni mwanamke ni yule aliyeweza kukaa katikati ya dhoruba na kisiwepo kitu cha kumtoa katikati ya dhoruba. Huyo tutamsifia kwamba mwanamke aliyewekezewa vitu vya kimungu ndani yake. Kwa hiyo usiwe na maamuzi yoyote yoyote. Yaani unajua ninapokuambia hapa namaanisha hatuzungumzia habari tunazozisoma kwenye vitabu vya Mathayo, Luka, Yeremia. Tunazungumzia maisha tuliyoyaishi. Tumeishi ndani ya hayo maisha na tumetoka salama. Tumekaa ndani ya matope na tumetoka salama. Tumekaa ndani ya tanuru la moto na bado tukakaa salama, tukatoka tukiwa wazima. Haleluya. Haleluya. Wewe watakujuaje ya kwamba mwanamke ambaye umewekewa vitu vya Mungu vya uwekezaji ndani yako? Ili vionekane hivyo vitu, ili uonekane huo uwezo alionao mtu anaitwa mwanamke, ni lazima yaje hayo yanayokuja. Lazima yaje. Nasema lazima yaje. Na kila mtu analo la kwake. Hayafanani. La kwangu halitafanana na la kwako. Haleluya. Na ndio maana wa kwangu alikuwa sio wa kwako. Hujanielewa? Yaani yale ya mme wangu yalinifaa mimi. Kiatu changu wala usingeweza kukivaa kwa sababu kingekuwa kinakubana mno. Na ndio maana hata mimi kiatu chako siwezi kukivaa kwa sababu ni kikubwa mno. Haleluya. Haleluya. Usiogope wala usikate tamaa. Tunapata shida sana duniani sasa hivi juu ya mwanamke. Wanawake wengi wanakufa kwa ajili ya stress, wanakufa kwa msongo wa mawazo, wanapata magonjwa yasiyotibika. Kisa nini? Ndoa. Naanza kuja. Naanza kuja. Naanza kuja. Sikuletwa duniani kwa ajili ya ndoa. Kusudi la Mungu kunileta duniani sio ndoa. Nimekuja kwa kusudi na mpango kamili wa Mungu. Nilikuwa nawaambia watu wa Mpwapwa, siku ya mwisho ikifika, hutaulizwa ya kwamba uliitengenezaje ndoa yako. Siku ya mwisho itakapofika, hautaulizwa ulimpikiaje mme wako. Siku ya mwisho itakapofika, hautaulizwa ya kwamba mlipendanaje na mme wako. Utaulizwa, Betty njoo kwenye kiti cha haki, nionyeshe kazi niliyokutuma duniani.
Mungu anataka tufanye. Mtoto wa kike anahangaika usiku na mchana. Wewe nini? Mume, mchumba, mchumba, jamani, mchumba. Sio ila kusudi uliloletewa duniani. Nasema haihusu. Ni Yesu kujaa ndani. Ni kuliishi kusudi ambalo Mungu alikuletea duniani. Haleluya! Haleluya! Sasa shetani alivyotaila, ukishafika miaka 22 mtoto wa kike unaanza sasa wazo ni kuolewa tu, ni kuolewa, ni kuolewa, kuolewa, kuolewa. Kuolewa 23, 24, 25, 26, 30. Ikigota 30. Ikigota 30 unaanza kuchanganyikiwa. Wewe hukuletwa duniani kuchanganyikiwa kwa ajili ya wanaume. Nakwambia hukuja duniani kuchanganyikiwa kwa ajili ya wanaume. Umeletwa duniani kulitenda kusudi la Bwana. Uko uwekezaji ambao Mungu ameuweka ndani yako, ambao haupatikani kwa mtu anaitwa mwanaume. Ngoja nikwambie, wanaume wanayo misuli ya hapa. Sisi tuna msuli wa hapa. Mwanaume ana msuli wa kunyanyua vyuma, ana msuli wa kunyanyua magunia ya kilo 100. Lakini mtu anaitwa mwanamke, msuli wake uko hapa. Haleluya! Na ndio maana Mungu alimwamini kubeba mtoto, akatembea naye, akalala naye, akaingia naye chooni, akapanda naye basi, akalala naye usingizi ndani ya miezi 9. Mungu alimwamini sana mwanamke. Ndani ya lile tumbo akatengenezwa mtoto ambaye huyo mtoto anayo mifupa. Kiungo cha mwanamke kinatoa mfupa ndani ya mwili wake. Na kuzungumzia mwanamke, usijione ya kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Naheshimu sana mtu anaitwa mwanamke, kwa sababu mwanamke akiamua kukumaliza anakumaliza. Mwanamke akiamua kukuinua anakuinua, kwa sababu huo uwekezaji Mungu ameuweka ndani yake. Sifanye mchezo. Uliyebeba mimba unaelewa, imefika miezi 9 unaingia leba. Mwanamke huwa haogopi kufa au kupona, ili mradi tu atoe kitu chenye uhai. Hujajielewa. Ili mradi tu atoe kitu kinachopumua. Kwa nini ndoa yako ife wakati nguvu ya uzalishaji iko ndani yako? No, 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 no. Nimekataa. Nilikataa na nimekataa na nimekuja kukwambia mwanamke, kataa. Kataa. Yaani kataa ndoa yako kufa, kataa. Haijalishi huyo mwanaume ana rangi gani, haijalishi huyo mwanaume ana sura gani, mwacha aende, ataenda, atarudi. Hapa ni mjengo mkubwa. Haleluya. Haleluya. Huwa wanakazana, wanasema hivi, nimeuona udhaifu wake nikachukulia fursa. Fursa ipi uliyoichukua? Fursa ipi uliyoichukua? Umeenda kanisa gani? Umeenda kanisa gani? Huwa tunasema hivi, waache wapige sana hizo mbio, piga sana hizo sarakasi. Wewe mwanamke uliyewekewa uwekezaji ndani yako, wakati anarudi asubuhi unamwambia asante mme wangu, karibu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Unaanza kumtengea maji, unaanza kumwandalia chai. Hakuna kuzila, hakuna mwanamke aliyewekewa uwekezaji na Mungu hana tabia ya kuzila, hana. Hana. Nasema hana wala maswali. Wala maswali. Haleluya. Mwanamke, nataka uishi. Nasema hivi, mwanamke, nataka uishi. Nataka uishi. Haleluya. Ni kweli. Ni Kweli na mume mlevi ni kweli. Kwani nakataa? Ni yani mume wangu ni mlevi ni kweli. Yaani ni kweli, ni kweli ni mzinzi, yani ni kweli. Yaani mume wangu ni kweli amezaa watoto, yani ni kweli, wala sikatai. Lakini haini huu. Haini huu. Haleluya. Nataka kuishi. Yaani yeye anaendelea kula raha duniani, wewe unakufa pressure. Juu ya nini? Wakati kuna uwekezaji ndani yako. Yaani kusudi alilotuitia Mungu ndio hili hapa. Hii ndio kusudi alilotuletea Mungu. Mtoto wa kike au umeolewa hujaolewa, hii ndio kusudi Mungu alilotuitia duniani. Kuolewa ni matokeo. Nasema kuolewa ni matokeo. Kwa hiyo swala la kuolewa au kutokuolewa lisikusumbue. Huko mjini wanakwambia walioko ndani wanataka kutoka nje. Unakimbilia nini? Nakwambia hivi, tulioko ndani hatutaki kutoka. Na hatutoki. Na hatutoki. Haleluya. Hatutoki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati watu wanakazana kusema habari za kwako, nionyeshe aliye mtakatifu, nionyeshe. Nionyeshe asiyekuwa na doa. Nionyeshe. Unalia nini? Unaogopa nini? Wewe mwanamke, kuna uwekezaji hatari matata umewako ndani yako. Haleluya. Sasa Mungu amenipa kazi. Ameniambia nitengenezee wanawake ambao ni jeshi.
Haleluya.
Nitengenezee wanawake ambao ni jeshi. Nilipokuwa nikiisikia vizuri hiyo sauti, nikiisikiliza, nikasema, oh, Mungu unaniambia kitu gani? Nataka wanawake ambao ni jeshi. Haimaanishi awe ameolewa au hajaolewa. Anachohitaji ni mwanamke ambaye ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa naendelea sana kumuuliza Mungu, ndipo ulipokuja huu mstari wa Yoeli sura ya 2. Ninakuja sasa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na 13. Utaenda kusoma nyumbani Yoeli 2:12 13. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kulia na kwa kufunga na kwa kuomboleza. Rarua moyo wako na wala sio mavazi, mkanirudie mimi. Kuna mahali Mungu alituweka, kuna mahali Mungu alitukusudia, lakini tumeondoka hapo mahali. Lipo kusudi ambalo Mungu alikusudia kwa mtu anaitwa mwanamke, lakini halioni tena hilo kusudi. Mungu ananiambia, Betty, nitengenezee jeshi. Na usifikiri ya kwamba ni kitu cha mchezo mchezo sana. Kwanza nilianza kwa kuogopa. Sijawahi kufanya semina jiji la Dar es Salaam. Hili ni jiji. Si unajua hili ni jiji? Ni jiji linalohitaji watu wenye majina. Haleluya. Lakini Mungu akaniambia, mahali nilipo hakuna kitu kitashindikana. Tukaamua kuchukua hatua, kukanyaga maji kwenye mto Yordani. Yesu anachosubiri, chukua mguu, kanyaga maji ili maji yaweze kutindika. Kama Kristo alivyonipa haya maagizo, ndivyo tumeingia kwenye huu mji wa Dar es Salaam. Na ya kumwambia mwanamke ya kwamba Yesu anasema nirudieni mimi. Hapa sio issue tena za kusema ndoa nzuri au ndoa mbaya. Yesu anataka umrejee yeye. Yesu anataka Siku za kuondoka duniani zimekaribia. Kwa taarifa yako, kama hautaamua kubadilika, wako wanawake wengi wataachwa kwa ajili ya uchungu. Wengi sana, wengi sana, wengi sana watabaki kwa ajili ya uchungu. Kwa sababu wanawake wamekuwa ni watu wenye machozi wakati wote. Machozi. Machozi. Na ukiona chozi la mwanamke ni mambo haya: ndoa, watoto. Mungu anasema nirudieni. Rudi kwangu, rudi kwangu, njoo kwangu. Niliyekuita kwa jina lako, njoo kwangu. Lalua moyo wako na wala sio mavazi yako. Lalua moyo, anautaka, anataka huko ndani, anataka ndani, hataki nje. Anakutaka ndani yako, mtu wako wa ndani. Yuko wapi huyo mtu wa ndani? Mbona alishaibiwa siku nyingi? Unatembea kama mtu uliye hai, lakini ndani umekufa. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, anasema watu wengi ni maiti zinazotembea. Ukiangalia kilichokufa ndani, kinachokuua ndani ni nini? Uchungu. Umezaa mtoto ni mlevi. Umezaa mtoto anavuta madawa ya kulevya. Umezaa mtoto hataki shule. Umezaa mtoto ni yani yuko kwenye madangulo. Mwanamke anasikia uchungu ndani. Analia usiku na mchana, mama nini watoto? Sikia, Mungu anataka kujitengenezea jeshi. Lile jeshi ambalo limejitambua ya kwamba mimi ni mwanamke jeshi. Sitalia kwa ajili ya tatizo, sitalitolea tatizo machozi, bali nitauonyesha ukuu wa Mungu ndani ya hiyo pito ninalopitia, mbali ya hiyo jaribu ninaloipitia, nitamuonyesha Mungu ya kwamba anaweza. Sasa jua ulipoitwa wewe kwamba ni msaidizi, ulipewa nafasi ya nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mwanamke amepewa cheo kimoja na Roho Mtakatifu. Angalia huo uwekezaji ambao Mungu ameuweka ndani yake. Amepewa cheo kimoja na Roho Mtakatifu. Tunapomtazama Roho Mtakatifu, tunamwona ndiye mtendaji mkuu katika serikali ya mbinguni. Sikia, Mungu hafanyi jambo bila Roho Mtakatifu. Yesu hafanyi jambo bila Roho Mtakatifu. Yeye ndio anayesubiriwa. Wakati Mungu anaiumba dunia, anasema roho ya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ndipo alipoanza kutamka. Mungu anatamka, Roho Mtakatifu anafanya. Mungu anatamka, Roho Mtakatifu anafanya. Ndivyo ulivyo mwanamke. Na sifa yake kubwa sana, hashindwi jambo lolote. Nasema hivi, sifa kuu ya Roho Mtakatifu, hashindwi jambo lolote. Mungu akaichukua ile nafasi ya Roho Mtakatifu akampachika mwanamke.
Hallelujah, my God.
Mwanamke ni mtu asiyeshindwa. Hujanielewa?
Amen.
Mwanamke ni mtu asiyeshindwa na jambo lolote. Liwe jambo kubwa, mwanamke hashindwi. Liwe jambo dogo, mwanamke hashindwi. Liwe jambo lenye uchungu sana, analiweza. Maana kuna uwekezaji umo ndani yake Mungu ameuweka. Hebu sema mimi ni mtu nisiyeshindwa. Nikikwambia hivyo mtu wa Mungu na maanisha. Alikuwa anaongea dada yangu hapa kwamba ni rahisi sana kutuona tumesimama mbele, lakini usifanye mchezo. Hasa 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 nasema hasa kwa mwanamke anayeitwa mjane, kwa sababu utarushiwa kila aina ya madongo mwanadamu anayoweza kukurushia. Utasemewa Ninasema ya kwamba sema usemavyo, tamka unavyotamka, mimi ni mwanamke simba jike. Siogopi wala sibabaishwi na kitu chochote.
Amina. Hauli kibudu.
Namaanisha nachosema. Kuna maneno yako huko mtaani wanasema mtu kuitwa mjane ni matusi kwa mtu asiyejitambua. Nasema kwa mtu asiyejitambua. Kwa mtu anayejitambua, I am a Mrs. Jesus. Mimi ni mke wa Mungu. Nikawa namsikiliza mtumishi mmoja akawa anasema hivi, nyumba yoyote ambayo ni ndoa yenye wanandoa, huwezi ukaingia ukakurupuka tu kwenda kuonana na mme wa mtu bila kupitia kwa mke wake. Pigia Yesu makofi. Kuna sifa ambazo ukijijua, mtu anaweza akakwambia unajisikia, mtu anaweza akakwambia unaringa. Issue sio kuringa, issue ni kujitambua, issue ni kujielewa ya kwamba wewe ni nani, umekuja kufanya nini duniani. Haleluya! Kuna uwekezaji ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanamke. Umeshawahi kujiuliza mwanaume akifiwa kwa nini hajaambiwa yeye ni mume wa Yesu, mume wa Mungu? Nawauliza, mume wa Mungu, mume wa Mungu. Nasema hivi, kwa nini wanaume hawaitwi mume wa Mungu? Nazungumzia issue za uwekezaji ambao Mungu ameweka kwa mwanamke. Mwanamke akifiwa anaitwa, anasema njoo, wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu. Na huwa naongea na wanawake walio wajane ya kwamba ukiona umefiwa umepandishwa cheo. Umekutana na mwanaume asiyekuwa na michepuko.
Oh my God.
Na maanisha umekutana na mwanamke asiyejua, mwanaume asiyetembea nje ya ndoa. Umekutana na mwanaume asiye mchoyo. Kuna watu mmeolewa na wanaume wachoyo kama nini? Mnajua wenyewe. Mnajua wenyewe. Sasa mjane anabaki analia, analia, anasononeka eti tu kwa sababu mimi mjane. Nakwambia hiyo jina la mjane ni sifa. Mimi ni msaidizi wa Roho Mtakatifu, niko hapa cheo kimoja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ongea unavyoongea, sema unavyosema, I know who I am. Na kwa sababu hiyo leo hii unatuona tumesimama mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mwanamke, sitamani kuona ukilia, sitamani kuona ukishindwa, sitamani kuona ukichoka, kwa sababu tumeishi hayo maisha. Tumeishi. Yalikuwepo mambo ambayo yangeweza kututoa kamasi, lakini tulizipeleka mbele za Mungu.
Hallelujah.
Yalikuwepo mambo ambayo yangeweza kutumaliza tusisomeke kwenye uso wa dunia, lakini tuliyapeleka madhabahuni.
Oh my God.
Sasa Mungu anamtaka yule mwanamke aliyemkusudia.
Hallelujah.
Anamtaka yule mwanamke. Yule mwanamke aliyemkusudia Mungu anamhitaji.
Amen.
Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, sio kwa mwili. Kumekuwa na mbwembwe nyingi sana ndani ya kanisa. Kumekuwa na mbwembwe nyingi sana sana sana. Watu kutaka kuonekana, ambayo Mungu alituitia duniani.
Hallelujah.
Hukuletwa duniani kwa ajili ya kufua tu nguo za mume wako. Hiyo ni ziada. Nasema hiyo ni ziada. Hukuletwa duniani kuja tu kusonga ugali. Hiyo ni ziada. Hukuletwa duniani ili tu uwe kama yani kama kitu fulani. Ngoja nini niwaambie. Mheshimu sana mume wako, ila muogope Mungu.
Hallelujah.
Tumefanya vice versa. Tumeogopa mwanaume kuliko kumuogopa Mungu.
Na kwa sababu tumewafanya wanaume ni miungu wetu ndani ya nyumba, Mungu analeta msukosuko humo ndani. Anasema nitakutikisa wewe mpaka unijue mimi ni nani. Mwisho wa siku utasema wewe ni Mungu, unastahili kuheshimiwa.
Hallelujah, my God.
Kuna mtu alikuwa anaogopa mume wake kama Betty. Nilijiona kama mtumwa. Nilikuwa namuogopa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kama 15 hivi imepita. Akisema tu yani unachanganyikiwa. Ilibidi niende kwa watumishi wa Mungu kwa sababu niliona nimetegwa. Neno la Mungu linasema kumwogopa mwanadamu kunaleta mtego. Unaogopaje mwanadamu kuliko kumwogopa Mungu? Mungu anastahili kuogopwa. Yako mambo mwanaume atakwambia uyafanye ambayo yanamkasirisha Mungu. Mwambie mwanaume ya kwamba namuogopa Mungu, wewe ninakuheshimu. Lakini mara baada ya kugeuka kuanza kumheshimu na sio kumwogopa, akanipa mpaka uhuru wa kumtumikia Mungu. Kuna vitu unavikosa kwenye maisha yako kwa sababu ya kumwogopa mwanadamu. Mwanadamu anahitaji heshima, sio kuogopwa. Anahitaji heshima. Na ndio maana huwa hatuogopi waganga wa kienyeji. Na ndio maana huwa hatuogopi wachawi. Yaani wewe unayechawia, wewe ni mwanadamu, sitakiwi kukuogopa. Loga unavyologa, fanya unavyofanya, wewe bado ni mwanadamu. Haleluya, haleluya. Mimi Mungu amenipa nguvu na uwezo wa kukanyaga nge na nyoka, na hakuna chochote chochote kitakachonizuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtafuta yule mwanamke aliyemkusudia, yule mwanamke anayeweza kutikisa milango ya kuzimu, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba mwanamke alipokosa pale katika bustani ya Edeni, Adamu alipewa kosa, alipewa adhabu ndogo sana ya kula kwa udongo. Lakini mwanamke alimwambia ya kwamba atafanyaje? Na la pili, ataweka uadui kati ya mwanamke na nyoka. Uadui kati ya mwanamke na nyoka na uzao wa tumbo la mwanamke. Lakini Mungu akampa ushindi mwanamke, akamwambia mwanamke atamponda kichwa nyoka na nyoka atamuuma kisigino mwanamke. Kuumwa na nyoka tunaumwa, lakini hatutakufa. Mungu anataka wale wanawake watakaoweza kumponda kichwa. Nasema hatuogopi wachawi. Mwanamke usiogope mchawi. Usiogope waganga wa kienyeji. Nilikuwa naongea Mpwapwa juzi, nasema hivi, kuna wanawake wako bize kwa waganga wa kienyeji kwenda kuvunja ndoa za wenzao. Hata ukipata taarifa usiogope. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko huyo mganga. Nasema aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko huyo mganga. Huyo mwanadamu muache aende, kwa sababu kwenye moyo wa mwanadamu kumejaa hila, lakini shauri la Bwana pekee ndio linalosimama. Inawezekana hapa umekuja umejaa sana na hila, unasema anajifanya. Ngoja nikwambie, vyovyote unavyowaza, vyovyote unavyosema, yamkini wengine sahihi wako kwa waganga wa kienyeji. Fanya ufanyavyo, neno linaniambia hila kwenye moyo wa mwanadamu ni nyingi mno, lakini shauri lake Mungu, shauri lake Bwana. Nikifika hapo, hata mtu aniwazie mabaya, siogopi. Maana shauri la Bwana sio shauri la Teddy, sio shauri la mama, sio shauri la mume, sio shauri la mchungaji. Shauri la Bwana ndilo linalosimama kwenye makusudi ya mwanadamu. Haleluya! Maana wako watumishi wengine wanalaani watu. Usilaani mtu.
Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Yaani wakati mwingine mtu anakasirika tu kwa sababu umependeza. Kwani uongo? Yaani umependeza, umefanikiwa, unaendesha gari zuri, hamjawahi kugombana, hamjawahi. Lakini unashangaa mtu anakuchukia, unamsalimia na kujibia huko. Jamani, juu ya nini? Kawivu. Anaenda kwa mganga, anaenda kuloga, anaenda kupukutisha biashara yako, anaenda kuzuia biashara yako. Nasema hivi, hiyo hila ifanye sana, lakini shauri lake Bwana peke yake ndio litakalosimama. Mungu anamtaka mwanamke aliyemkusudia toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Yuko wapi huyo mwanamke? Yuko wapi? Ni mimi na wewe mchana wa leo. Kama ambavyo siku za Yesu alipofufuka, wanawake ndio walikuwa watu wa kwanza kwenda kuitangaza Injili, na ndivyo itakavyokuwa katika nyakati za mwisho. Wanawake ndio watakaoisema kweli ya Mungu kwa ajili ya maandalizi ya kurudi Kristo kuja kulinyakua kanisa lake. Mwanamke huyo ni wewe. Nasema mwanamke huyo ni wewe na wala sio mwingine. Nimekwambia hukuja duniani kufuafua tu nguo. Hukuja duniani kusukuma tu chapati. Hukuletwa duniani kwenda kuuza mboga mboga wewe. Wewe ni zaidi ya kuuza mboga mboga. Umeitwa kuangusha ngome na falme na wakuu wa giza la dunia hii. Umeitwa kuteketeza nguvu za giza. Umeitwa wewe kuangusha misingi ya vizazi vibovu. Ndiyo kusudi la Mungu kukuleta duniani. Sio ishu za kupaka makeup. Hii ni ziada. Sio ishu ya kuvaa kiatu cha mchuchumio. Vaa kiatu cha mchuchumio huku unatwanga injili. Paka makeup huku unatwanga injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mwezi mzima unapanga, unajiandaa nguo utakayovaa tarehe 1. Inahusu. Mungu anamtaka mwanamke aliyemkusudia toka kuumbwa kwenye misingi ya ulimwengu. Uko wapi? Watoto wetu wanaibiwa. Watoto wetu wanachukuliwa mateka. Watoto wetu wanagaragazwa. Wanawake tuko biza saruni. Yesu anasema rudi. Rudi. Rarua moyo wako na wala sio mavazi. Mwanamke unashinda saluni masaa 8. Watoto wako kwenye madangulo, watoto wako kwenye madawa ya kulevya. Bwana anataka, anamtaka mwanamke yule anayeweza kusimama mahali palipobomoka ili aweze kulitengeneza boma. Sikia, mtengenezaji na mjenzi ni mwanamke na wala sio mwanaume. Watoto hawaeleweki ndani ya nyumba. Wanawake tumekaa tunapiga majungu. Wanawake tumekaa, yani fulani ameniumiza, so what? Na unaruhusu vipi huyo mtu akuumize?
Nyakati ambazo hatutaulizwa kwamba Betty ulikuwa unavaa nini. Nivae nisivae, nile chakula nisile, injili lazima ihubiriwe, niwe na pesa nisiwe, kusudi la Bwana lazima niende, nipendeze nisipendeze, kazi ya Mungu ndio lazima iende, kwa sababu nimezaliwa kwa kusudi hili. Haleluya! Ni rahisi kusema watu huyu mama amefilisika. Ni rahisi kusema watu huyu mama haeleweki. Acha unione nimechanganyikiwa, lakini liko jambo ninalifanya. Ninarudi mahali ambapo Yehova alinikusudia kwa ajili ya unyakuo. Nasema hivi, ninajiandaa kwa ajili ya unyakuo. Najiandaa kwa ajili ya unyakuo. Yesu yu malangoni. Unaweza ukasema walokole ndio mambo yao kila siku hayo hayo, lakini nakumaanishia Yesu yu malangoni. Angalia watu wanavyokufa usiku na mchana, usiku na mchana, watu wanakufa. Wewe kuwepo hapa ni neema, na lipo kusudi la Mungu kukuleta hapa. Wengine hamnijui nisiwajui, lakini Mungu analo neno kwa ajili yako. Anataka kukurejesha pale mahali ulipotoka. Nakwambia hivi, ndoa isikufungie mlango wa kwenda mbinguni. Watoto wasikufungie mlango wa kwenda mbinguni. Uchumi usikufungie mlango wa kwenda mbinguni. Simama mahali ambapo Kristo alikukusudia uwe. Sitaulizwa ndoa yangu, taulizwa Betty ulifanya nini. Sitaulizwa watoto. Kuna wazazi wanalia, hawaelewi itakuwaje. Mama, usilie. Yesu amekuja kwa ajili yako. Chukua huyo mtoto peleka madhabahuni. Chukua huyo mtoto peleka msalabani. Chapa mwendo. Chapa mwendo, asiwapo kukupunguzia mwendo. Yule mwanamke Mshunami anasema ni kweli mtoto wangu amekufa. Ni kweli mtoto wangu ameondoka duniani. Hakupiga kelele, alifunga mlango. Akachukua farasi. Na yule mwendesha farasi akamwambia, twende, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokwambia. Nani anakupunguzia mwendo? Kataa mume kukupunguzia mwendo. Kataa watoto kukupunguzia mwendo. Kataa wako zako kukupunguzia mwendo. Kataa mawimbi kukupunguzia mwendo. Tumebakiza muda mchache. Sijui siku yangu ya kuondoka duniani. Unaweka nani huko moyoni? Atakulemea. Atakulemea. Wanawake tumechoka. Wanawake tunapaka mafuta hayakolei. Wanawake tunazeeka kabla ya wakati. Nataka kukwambia jipe raha mwanamke, Yesu yupo. Yesu yupo. Na anamsubiri mwanamke. Ni mwanamke. Nasema ni mwanamke. Nasema ni mwanamke. Usiangalie uchumi unasema nini. Kuna mtu anakuambia yani uchumi wangu haueleweki. Acha usieleweke. Tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Maadamu anapatikana, tafuta Mungu. Kufumba na kufumbua haupo duniani. Angalia matajiri. Kama walivyozaliwa wamerudi kwenye udongo. Mali zote wameziacha. Uko bize sana kutafuta mali kuliko kumtafuta Mungu. Uko bize kugombana na watu kwa ajili ya miradi badala ya kumtafuta Mungu. Mungu amenituma nimtengenezee jeshi. Na hilo jeshi ni wewe. Tutakuwa na muda wa maombi hapa. Nimekuwa tu na utangulizi kidogo kutambulisha hiki kitu tunachotaka kwenda kukifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, nataka usimame ujifunge mkanda kibwebwe. Sikia, unapoenda leba Hakuna mtu anakuzalia mtoto. Unapoenda leba, hakuna mtu anakusaidia uchungu. Uchungu unaubeba mwenyewe na mtoto unasukuma mwenyewe. Unayajua mapito ulionayo. Unaijua shida ulionayo. Nina ujasiri wa kuongea hivi kwa sababu nimeishi hayo maisha. Nimeishi. Lakini bado ninang'aa. Na wala sijakubali kukalishwa chini na mapito. Watu wengi walioathirika sasa hivi kwenye maombi ya mafuta ni mwanamke. Na mbaya zaidi, wanafanyiwa vitendo hata ambavyo Biblia hairuhusu. Lakini mwanamke kuna kitu anakitafuta. Sasa hicho kitu kiko ndani yako. Umenisikia? Hakipo kwa mtume wala nabii. Hicho kitu hicho kiko ndani yako. Yaani wewe una uwezo wa kuhuisha hicho kitu kikaishi, na una uwezo wa kukiua hicho kitu kikafa. Simama kwa miguu yako.